Karibu tena katika kipindi cha Darajani kinacholetwa kwako kila siku papa hapa Clouds Plus ndani ya DSTV. Nayerusha kipindi hiki naitwa Lillian Mwasha, nikiwa na watu tofauti tofauti, na dhumuni kubwa kabisa la kipindi hiki ni kujaribu kukuonyesha wewe ambaye unasema una matatizo mengi, ambaye unasema Mungu amekuacha, ambaye unasema huwezi tena, matatizo yako ni makubwa sana. Nataka kukuonyesha katika hili daraja kwamba kuna watu wanapitia matatizo makubwa sana na bado wanaishi. Kuna watu hawawezi kukaa mpaka wawe wana kigodoro cha kuweka ili waweze kupata stamina ya kukaa. Kuna watu ambao wamepata matatizo, walikuwa wameoa na wake zao wako vizuri kabisa, lakini baada ya kupata matatizo wake zao wamewaacha, au wengine wako ndani ya nyumba na wameamua kwenda kujiuza ili waweze kupata fedha au kwa matakwa yao wenyewe. Naongea haya nikiwa na kaka Emmanuel ambaye ana maumivu makubwa sana kwa yale ambayo yamempata, na tuko wote bado tunapiga story. Kaka Ima, pole sana. Tuko mwaka 2000 sasa hivi. Kila mtu anatakaga kuingia mwaka mpya, kila mtu anafurahia. Wewe je, ulikuwa unajiona kwamba utafika mwaka 2000?
Huu mwaka sikutegemea kama utafika kabisa, na katika mahesabu yangu na mawazo yangu sielewi, yani niseme nashukuru, lakini kwa haraka haraka nikijifikiria na vile, kwa kweli
Amen. Amina. Ukutegemea kuona.
sikutegemea huu mwaka kabisa, yani sikutegemea kwa sababu mambo ambayo nilishayafanya na kuyaandaa vile ambavyo huu mwaka nisiuone ni mengi.
Umeshafanya nini kaka Ima?
Sisi kule kwetu Mkuranga, unajua Mkuranga bado ni naweza nikasema ni shamba. Kuna mapori mengi sana. Tunachota maji visimani. Kwa hiyo swala la kufanya kitu chochote pasipokuonekana yani ni kawaida tu, kwa sababu pale unapokuwa umeamua ngoja mimi tu nikakae tu hata polini mtu asinione, kweli unaenda unakaa polini hauonekani hadi utoke mwenyewe, au utakuja kuonekana baadaye, sio kwa wakati huo. Kwa hiyo mimi nilishatengeneza njia nyingi sana za kuweza kupoteza kabisa maisha yangu mimi pamoja na watoto wangu.
Wewe.
Hicho kitu sio kwamba naongea kwa uchungu, kwa sababu maisha ambayo mimi naishi najieleza tu, lakini kwa haraka haraka, yani hivi ninavyoongea mtu mwingine aje kuishi maisha yangu mimi na vile ninavyoongea hivi ataamini, lakini kwa kukubali hivi ninavyoongea sio rahisi, kwa sababu hauwezi ukakubali, kwa sababu ninavyoumia na maisha ninayopitia sio kweli, kwa sababu inafika kipindi naona kwanza, naona nipo tu, lakini sioni umuhimu wa kuwepo, la sioni, kwa sababu la naiona katika wakati gani? Nikiangalia mimi mgonjwa siendi hospitali, nikiangalia mtu ambaye niko naye ndani ndio hivyo kabadilika, anarudi asubuhi, anapolala sijui kalala wapi, haijulikani, siku mbili siku tatu. Sasa hiyo fulana naipata wapi? Watoto tu ndo nakuwa nao, watoto ndo washakuwa kama ndo mamao, na mimi muda wote niko nao
Yaani unataka kuniambia wakati mama anaenda kufanya kazi hiyo biashara na kuachia wewe na watoto.
watoto masaa yote, muda wote utakapokuja nyumbani unanikuta mimi na wanangu. Hata sasa hivi nitakaporudi, ina maana watoto nakuwa nao mimi. Mamao mwenyewe anajua kabisa muda wote, saa wote hawa watoto wako na babao. Mama hana muda na watoto, mama hana time na watoto. Hivi ninavyokuambia, nikikwambia siku ambayo kakaa jikoni mama mtu kapika chakula watoto wamekula, kwa hiyo biashara yake yeye anaifanya, mimi siwezi nikasema ni lini, sikumbuki.
Mtoto wako wa mwisho ana miaka mingapi?
Mitatu
Kwa hiyo una mtoto mdogo wa miaka 3.
mitatu ambayo mimi wa kiume nazo picha zao zote, mama mtu, watoto wangu wote, picha mimi nazo ziko humu.
Ni mtoto wa kike au wa kiume? Naomba nizione. Ndio ziko huku eh? Okay. Naomba unipatie tafadhali. So, hebu nikuulize kakaangu Ima, umesema ulitaka kujiua, ulifanyaje fanyaje na umeshafanya hivyo mara ngapi?
Hivyo nimeshafanya mimi mara tatu. Mara ya kwanza nilienda nao kisimani.
Naomba picha nione. Ulienda nao kisimani?
Huyu ndo mamao
Jamani, msichana mzuri jamani. Na huyu ni mtoto wako wa huyu ndo.
wa huyu, huyo wa pili.
Okay.
Huyu ndo dadao. Umeona macho yake, nyusi zake zilivyobadilika nilivyosema naye ana matatizo ya macho.
Ulinieleza kwamba ana shida ya. Tutaziona vizuri, nitakuzumia ili uweze kuona vizuri picha. Msichana mzuri kabisa jamani.
Huyo ndo wa mwisho huyo. Hicho kingine cha kike ni jirani tu.
Yani what a family. Ehe, kwa hiyo ulienda mtoni. Yani hiyo ndio.
Mara ya kwanza ambayo hiyo tayari nimeshachoka kwa sababu sielewi jinsi ya kufanya. Nikawa tayari nimewaza hivi na hivi, pati hivi, sababu nikiangalia hela matibabu, nilishajaribu kufuatilia, nimeenda hadi kwa wilaya kweli kanipa makaratasi, lakini Muhimbili hawataki, wanataka hela. Basi nikawa nimeshachanganyikiwa, sijielewi. Nikachukua watoto wangu nikasema mimi hawa ndo nifanya nateseka, sababu bila hawa na maana hadi sasa hivi na maana nisingeteseka hivi na wala nisingeonekana. Ningeamua kwenda sehemu yoyote tu mimi peke yangu, lakini tayari nina watoto muda wote, saa yote mimi nao mimi, na ndo wanaofanya mimi nahangaika. Nikawachukua nikaenda nao kweli kisimani. Kwenda kule kisimani sijaelewa lengo nililokuwa nimelipanga.
Jesus.
Nilivyokuja kubadilika nikakuta tu nalia, nikaishia kulia, nikarudi nyumbani, sikuelewa.
Na watoto walikuwa hawajui wanaenda kufanya nini na baba.
Si kwa sababu ninapotoka pale naenda bondeni, unajua kabisa tunaenda kuchota maji au tunaenda kuoga kule kule, manake maji yanapita.
Tunaenda kuchota maji.
Kwa saa nyingine nikiwa nimechoka kubeba kile kindoo, sababu mkono mmoja na huu mkono ndo unabebea ndoo. Hasa na kule kwa sababu vimilima vile unachoka, mkono huu balance ndo yaani nitashika, lakini utachia wenyewe tu, balance hauna. Kwa hiyo tunaoga huko huko tunarudi, unajua tunaenda kuoga bondeni, lakini sasa mimi lengo langu lilikuwa haliko bondeni. Lengo kule nikaenda, sikujua kilichotokea, lakini nikajikuta kule tayari ninapata hasira tu nalia, basi tukarudi nyumbani.
Na wakati unalia watoto walifanyaje?
Wanakaa tu wanakuangalia, kama huyo mdogo anakuangalia, huyu mwingine mkubwa anakaa kinyonge, anajua kabisa nalia. Tunarudi. Mara ya pili nikaenda pharmacy, nikaenda kumuulizia dada, hivi dawa hizi hivi ukichanganya ili mtu ukinywe zinakuzuru ni dawa ipi na ipi? Yule dada akaniuliza, wewe unaniuliza hivyo unataka kuchanganya dawa za nini? Nikasema dawa ninazotaka kuchanganya mimi dawa tu ambazo mtu akinywa anazulika. Wewe unataka kumzuru nani? Akasema wewe naomba unielekeze kama itawezekana. Akaniambia mimi siwezi kuelekeza kwa sababu hayo ni matatizo. Hilo nikafeli. Mara ya tatu hiyo kweli ni sababu ambazo hadi sasa hivi naweza nikasema kweli Mungu anakupitisha kwenye matatizo kwa namna yake na sababu zake.
Kweli.
Nilichukua kamba. Nyumba tunaokaa ni ya miti ambayo ina miti, tuna hizi nyumba za majani zimekaa za makuti, miti.
Yeah.
Nilichukua kamba nikafunga ile kamba pale. Endapo asingekuja ndani mtoto wangu, ina maana mimi pale ile kamba nilikuwa kweli najinyonga, sababu niliweka ile kamba, nimefunga vizuri, nimechukua kiti nipate balance ya
Umesha ya kikusukuma.
kusukuma, napofunga pale nijisukume, ndo mtoto wangu huyu mdogo wa mwisho akaingia.
Oh, Jehovah.
Alivyoingia akaniambia, sababu hajui kuongea vizuri, yani bado hawezi kuongea vizuri mtoto, akawa kasimama pale kashikilia stuli, ameshikilia stuli, mimi anaangalia ninachokifanya.
Oh, Jesus.
Basi pale nikaishiwa nguvu, nikashuka, nikabaki tukulia. Lakini maumivu ambayo yote hayo sababu ni huyu mwenzangu ambaye tayari kashabadilika. Laiti angekaa Vile kama mwanzo tu tunahangaika na matatizo yangu kama hivi nilivyokuwa nahangaika, nimeenda sijui ofisi ya nani, sijui kwa mkuu wa wilaya, sijui nimepewa sijui makaratasi haya, sijui nenda huku nenda huku. Angekuwa kakaa, hili tatizo lisingekuwepo, wala nisingeumia, wala nisinge, na sidhani kama hata ningeweza kufika mahali kama hapa. Lakini kupitia yeye na maumivu anayoyafanya, kwa kweli mimi wakati wangu ni mgumu.
Pole sana kaka Ima, pole sana.
Wakati wangu ni mgumu sana.
Nikuulize, Muhimbili, kwa sababu umetaja Muhimbili ni sehemu ambayo umekwenda. Muhimbili walikuambia nini na kiasi cha fedha kipi kinahitajika na ni shilingi ngapi ambazo umeshazipata mpaka sasa hivi?
Muhimbili
Alafu umetaja pia mkuu wa wilaya, kwa hiyo hapo ina maana na serikali pia inahusika. Mkuu wa wilaya alikuambia nini? Ni nini kilitokea? Kwa sababu wote wanaangalia.
mkuu wa wilaya alipiga simu kwa daktari kwa hospitali ya pale kwetu Mkwalia. Yule daktari nikaenda, akasema taaluma hii huu ugonjwa wangu mimi unahitaji taaluma ambao wenyewe hawana, inabidi niende Muhimbili. Kwa hiyo akaniandikia barua ya msamaha ambao nadhani ndio hiyo.
Yaani kwamba uache usilipe.
Niende nayo Muhimbili, lakini kwenda Muhimbili ndio ikashindi.
Mkuranga District Hospital. Referral form to Muhimbili National Hospital. Kwa hiyo uliondoka na hii ukaenda nayo Muhimbili, si ndio? Ehe.
Kwenda nayo Muhimbili huko ndio huko nikashindwa, wakasema wenyewe wanataka hela.
Wameshindwa ni shilingi ngapi? Hamna shida, basi tutasoma tu haya makaratasi baadaye. So long as unayo yataweza kutusaidia hata kufuatilia na kuangalia ni jinsi gani tunaweza kusaidia. Lakini ninachotaka kujua ni kwamba Muhimbili walikuambiaje?
Muhimbili waliniambia, sababu nilipima hichi kama hichi kipimo nilishindwa kabisa kama hichi kipimo hichi hivi.
Hamna shida kaka Ima, sisi tuendelee kuongea alafu tutafuatilia hivi vipimo baadaye tukiwa tunajaribu kutafuta msaada, lakini nataka tu kujua kwamba Muhimbili imekuwaje, wamesemaje, ni shilingi ngapi zinahitajika? Okay. Attend Anesthesia Clinic toward 13 on tarehe 4 mwezi wa 7 2019 for listing EUA. Sijajua hii ni nini. Haya mambo kakaangu tutayafanya tu baadaye kwa sababu hata mimi lugha za kidaktari sizielewi. Ehe, sasa ikawaje? Muhimbili wamesemaje?
Muhimbili kule inatakiwa hela ambao
Shilingi ngapi?
inatakiwa 780,000, ambao fyeta kama fyeta ni 300,000. Fyeta kama fyeta.
Aha. Hauna bima ya afya.
Bima ya afya sina.
Okay.
Nilikuwa nacho tu kile kinani kile cha 10,000 tu kile, lakini ndo kinafuatilia tena kile.
Sasa Okay. Kwa hiyo kama tukiamua kujaribu kufanya tunavyoweza kupata bima ya afya, haya yote yanawezekana, si ndio? Umewahi kufikiria kuhusiana na bima ya afya?
Bima ya afya ni inawezekana kwa sababu ni hela ndo tatizo. Kwa sababu bima ya afya ni nzuri ile ya hela kuanzia 200,000, 150,000, kwa sababu tunaumwa tunaenda na hivi vipimo vidogo madaktari wanatukataa.
Ni kweli.
Mimi nishaenda na bima hii 10,000, daktari anakwambia hizi bima zenu za 10,000 10,000 hizi mtaishiwa kupimwa tu, lakini hamtapata kitu chochote. Kateni bima za 200,000, 150,000. Kwa hiyo hizi bima ndogo ndogo hizi mimi mwenyewe napenda niwe na bima. Kama mimi mwenye familia, yani mimi ningekuwa na hela nakata bima hata ya 500,000 na familia nzima. Lakini hela ndo tatizo.
Basi tutaongea kuhusiana na bima tukimaliza hapa. Nikuulize swali la mwisho kakaangu. Jana, kwa sababu jana ina maana mke wako alikuwa hayupo, umeachwa na watoto. Ulikula chakula gani labda nyumbani, mnakulaje, nani alipika, ili tuweze tu kujua nyumbani kukoje kukoje.
Kwa jana kwa kweli nikushukuru wewe, sababu labda ndio maana nasema Mungu ana makusudi, yani anapokupitisha kwenye tatizo ana sababu zake. Kwa hiyo naweza nikasema shukrani nikupe wewe kwa sababu unanipigia simu na kuweza kunieleza na kuniuliza na kukwambia na kuweza kunisaidia hela ya kuweza
Mm.
Kunipa hata hivi ninavyoondoka nimewachia watoto chakula, ni hela ambayo ulinitumia wewe jana.
Mm-hmm.
Nimewanunulia watoto chakula jana, wamekula na leo nimewaachia.
Mm. Amina. Mm.
Na maana nakuja huku na uhakika kabisa watoto wangu wamepata chakula. Lakini naweza nikasema nimshukuru tena na dadangu Gea, kwa sababu Gea ndo kafanya hadi wewe mimi kwa naweza nikasema vile vile kwa jana umenisaidia sana na nashukuru kweli, kwa sababu kwa jana, kwa ile hali ambayo nilikuwa nayo jana, ile hali ilikuwa sio nzuri, kwa sababu huyu mwingine tayari yuko shule, huyu
Mm. Nikujue. Mm. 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 Huyu wa kwanza.
wa pili huyu yuko shule, huyu wa kwanza yuko shule, ila huyu naye wa pili yuko shule, kaanza shule.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kulikuwa kuna mahitaji vile vile nilikuwa bado niyakamilishe. Kwa hiyo kile kiasi nilikamilisha, nashukuru ulichonitumia.
Hebu nielezee mazingira ya nyumbani kwako yakoje? Mna kitanda, mna godoro, mna kabati, mna umeme?
Kwa kweli mimi sasa hivi nalala kwenye godoro. Yaani ningefurahi siku moja ningetembelewa muangalie mazingira yangu mimi. Mimi nalalia godoro ambalo godoro hilo ina maana ana lenyewe hati liuzwe. Lakini sasa je, likiuzwa na wale watoto?
Kwa hiyo katika hilo godoro ndo unalala wewe, mke wako pamoja na watoto wote.
Sasa hivi nalala mimi na watoto, yule mwanamke analala wapi? Halali nyumbani. Yaani mimi naweza nikasema yani alishaongea kuwa hivi hawezi kukaa na kudiscuss na mimi kitu chochote pasipokuwa na msaada. Ataongea na mimi pale ambapo msaada utakuwepo, bwana hivi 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 atufanye hivi. Lakini hapa sasa hivi mimi sina cha kuongea yeye kikamwingia akilini kwa sababu msaada hamna. Kwa hiyo hata akiwa yupo nyumbani, ina maana yupo tu, lakini anajua kabisa nipo muda fulani naondoka. Ina maana hata ukiona sikio labda kaja nyumbani mapema, eza yuko katika hali yake ambayo sio nzuri,
Hawezi kufanya ile biashara.
anakaa, lakini bado atatoka. Sio kwamba eti ndo yani kulala kwake nyumbani ni swala gumu sana. Yaani hata kuja nyumbani kusema kuja kumvizia mtu kumkuta, yani ni kitu ambacho kigumu sana. Sasa mimi ndicho kitu ndo kinachonipa sana wakati mgumu. Hivi kweli hali hii ndio ishakuwa sababu kweli yule mwanamke mimi ndio isha na yani nataka kuamini,
Namna Na zamani nikuulize, zamani mlikuwa mnapendana kabisa, mapenzi shatashata, mapenzi ya ukweli?
nisiongee uongo, nisiongee vitu vya kusema. Mimi toka nijuane naye sijawahi kumuona na wala sijawahi kumkuta na wala sijawahi kusikia.
Akiwa na mwanaume mwingine.
Sijawahi kusikia, sijawahi kumuona na wala sijawahi kushuhudia toka nianze naye. Labda yeye kwa upande wangu mimi, lakini mimi kama yeye kwa upande wake yeye, kiukweli nisiwe muongo.
Na mlikuwa mnapendana kweli na anakupikia na
Na ndio maana tuna watoto watatu. Tofauti na hivyo, ina maana mimi na yeye tungeishia mmoja tu, lakini tuna watoto watatu.
Yaani huyu ni mkwe wangu, yaani mkwe wangu mimi na mwanangu. Baada ya kuolewa ndo kuzaa watoto watatu. Sasa kwa maisha yao walikokuwa wanaishi kipindi cha nyuma, walikokuwa wanafanya biashara, maisha yalikuwa mazuri, waliendelea vizuri. Sasa hapa katikati hapa huyu mkwe wangu akapata na ajali ya bodaboda, mbavu hazifanyi kazi, katibiwa tibiwa, ndo kama unavyojua mambo yenyewe sasa hivi inabidi hela. Sasa hela ile imekuwa hamna. Na yule mwanamke sasa, mwanangu mwenyewe mfanya biashara, alikuwa anafanya biashara, matokeo msingi umekata kutokana na kuumwa kumwa kwake, mara mtoto anaumwa. Hasa huyo Kristina ndo alikuwa anaumwa sana macho, ndo msingi ulivyokata Wa Kristina kumpeleka hospitali. Kwa hiyo hapa tufanyeje? La kufanya hamna. Kukaa nyumbani hali ngumu. Yule mwanangu ikabidi afanyeje, ankatae huyu mwanamume, mimi sikutaki. Utakaa tu nyumbani mpaka lini? Pale alipo unavyomuona sio mtu wa kufanya kazi ngumu, au sijui abebe tofali, sijui kuna wengine wanachukua michanga wanatia kwenye magari, huyu hawezi. Yeye kazi yake kinachobidi, kwa mfano kama hivyo ona anauza biashara tu, ndo kama kakaa apoke kama hela basi. Akichukua maji yani ndoo moja, akifika naye hapa hoi. Mpaka mimi mwenyewe namwambia bwana usiende hata kisimani. Niachie hii kazi, niachie mwenyewe. Walikaa bondeni huko kwanza walipotoka nyumbani. Baada ya kukaa nyumbani, baada ya kukaa bondeni, yule mwanamke sasa, mwanangu wenyewe huyo, ndo kumkimbia huyu baba huyu. Kodi ya nyumba imeisha. Nitafanyaje? Na mimi unaona banda nalokaa, kwa hivyo ninachokuomba, wewe kaa kwenye kibanda. Midamu mimi na mama yangu mkubwa, unasikia? Nitakuja nashinda kwa hapo nyumbani, kulala naenda kulala kwa mama yangu mkubwa. Mwanangu kila ninavyomshauri simuwezi. Tumekaa kikao mpaka kuwaita na mama zake na bibi zake. Nimeshindwa hivyo mpaka hata sasa hivi ninavyokuambia, kitokea pale labda tu salimia yake. Hao watoto hawana mapenzi na mama yao.
Mimi Amistoa Mtitu ndio niliyompa nafasi binti huyu bibi. Nilimpangisha mwanzo kwa akawa analipia kodi, amelipia kama miezi mitatu minne hivi, akawa ameshindwa tena, hana pa kupata chochote, ikabidi nikamwambia basi endelea na makazi mpaka utapopata masilahi yako, na wewe utaangalia mbele itakapokuwepo. Ndio akawa anaendelea kukaa. Muda akaja huyu bwana mkwewe na watoto, akawa anaishi nao watoto na pamoja na mama mtu huyo mkwewe, wakaishi ndani humo, maisha akawa anaendelesha. Lakini sasa pakulala mama hana pakulala, anamwachia baba mkwe kwa ajili mkwe na mama hawezi kulala pamoja. Yeye huwa anatapatapa kwenda anakokwenda masika yote, na watoto wao wawili wale analala na yule baba mkwe tena kwenye nyumba ile, anaendelea kukaa makazi mengine. Tangawizi ya maradhi ninayajua, ameteuka kwenye kifua na alikwenda hata x-ray zaidi ya mara mbili, nipo hapa hapa na karatasi yake niliwahi kupewa mimi nikaiangalia. Muhimbili huko alikwenda mara ya kwanza, mara ya pili, hali yake anajua mwenye kazi humo, akafanya siku mbili tatu, anaweza kulala ndani hata siku 10 hajatoka nje. Na ganda mwenyewe analo la x-ray. Sijui kama mshaliona au vipi. Kama hizi mvua mvua zikaendelea hizi ndo malazi yanazidi mno sana. Akae ndani wewe bwana. Mvua ikamnyunyushia basi naye malazi yanaamka. Na nyumba yenyewe ndio kama ile mnaiona. Hivyo ile nyumba mvua ilionyesha mwaka huu, hata masika bado. Hiyo masika siku nyingine itamkuta imuhamisha.
Na kaka Ima, umetoka kuniambia katika matatizo yako yote, yani kama Mwenyezi Mungu leo hii akishuka akakwambia Ima, unataka nikufanyie nini? Au Ima, ni kitu gani kinakuumiza wewe? Kinachokuumiza kuliko yote ni huyu mwanamke, sio hata maradhi.
Mimi sasa hivi kinachoniumiza ni huyu mwanamke, japokuwa malazi ndo sababu ya yeye kufanya vile, lakini sasa hivi imeshakuwa yeye. Mimi maumivu ninayoyapata ni ya kwake yeye. Hivi ni inawezekana vipi wewe mwanamke wako leo hii anatoka anaenda kulala huko, tena anarudi anakuoga anabadilisha nguo? Inawezekanaje? Inawezekana kweli?
Haiwezekani.
Kwanza ni kitu ambacho mimi yani nataka kukubali, akili nilazimishe ikubali, lakini yani nabaki sielewi, nielewe, sielewi. Yani nikifikiria maisha tuloishi, yani hivi kweli kweli kama vipi, yani nashindwa kabisa. Yani ndio maana najikuta na sielewi kwa kweli, yani najikuta napata wakati mgumu sana, yani napata wakati mgumu sana. Mtu ambaye tayari umeshamzoea, nimemzoea, yani nashindwa.
Nimekuelewa kaka Ima. Kaka Ima, ikitokea na kukutanisha na watu watatu sasa hivi, na watu hao nitawataja na nataka uongee naye, na kukutanisha na wa kwanza ni waziri wa afya, wa pili Mheshimiwa Makonda ambaye ni RC wa Dar es Salaam, wa tatu ni baba yetu Rais John Pombe Magufuli. Ungewaambia nini? Tuanze na waziri wa afya, tuende kwa Mheshimiwa RC, alafu tumalize kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni vitu gani ambavyo ungependa kuelezea kwa haya unayoyapitia?
Kwa haya mimi ningependa kwa kweli, yani kwa sisi watu hali ya chini, tatizo letu kubwa ni malazi.
Yeah.
Tunapata sana shida, yani tunapata sana shida. Yani
Ongea naye, ongea naye pale.
ingekuwa inawezekana sisi watu wenye hali ya chini tunapopata maradhi twende hospitali pasiwe na gharama kubwa, yani hicho kitu kingetusaidia sana. Nadhani hata hili taifa lingeendelea. Sisi tunarudi nyuma kwa sababu hospitali gharama kubwa. Mimi leo hii familia yangu inapotea, mke wangu anadiriki kwenda kufanya mambo ambaye nimesikia kabisa Makonda alikuwa anapiga marufuku, ndo anachokifanya yeye kutokana na hali yangu mimi ya maradhi. Hela mimi sina kwenda hospitali. Tungepatiwa hata gharama tu ndogo na iwekwe sheria kali, hospitali tunapata shida, gharama kubwa. Gharama ndio inatufanya sisi tupoteze. Hapa naongea, nenda hospitali ndio utajua kama kweli sisi maskini wa malazi. Watu hospitali wamelala, gharama hamna. Mimi nimeenda hospitali odi ya viungo bandia, watu ambao wanatakiwa kule hela, wengine wanalia hela, tatizo kubwa hospitali, gharama kubwa sana, tunaumia kwa kweli.
Pole sana.
Yaani hicho ndo kinachotufanya sisi tupate matatizo ya aina yoyote, tunaingiliwa na mambo ambayo hayastahili. Mimi leo hii ingekuwa sio swala la kwenda hospitali na kupata kuambiwa eti gharama, mimi nadhani hata mke wangu asingeenda huko kote, ningetibiwa, mambo yangu yangekaa sawa, ningeendelea na mambo yangu. Mimi sio nataka nipate hela niende nikale na wanangu. Mimi sio nataka nipate hela niende nikampe mke wangu. Mimi nataka nipate hela, afya yangu ikae sawa, niende nikapambane na mimi. Mimi wale watoto ndio wameshakuwa ndugu zangu na ndio naona kama baba zangu. Mimi sijamjua baba, naongea ukweli. Wale mimi wananipa faraja na nataka niwalee mimi wale watoto mimi kwa nguvu zangu mimi hadi mwisho wangu pale ambapo Mungu atasema basi. Lakini tofauti na hivi nashindwa, hela nishakuwa sina na naumwa, nitawezaje?
Safi. Kilio kikubwa sana kwa bima za afya, bima za afya zozote zile ambazo mnaangalia kipindi hiki, mnajijua mko wengi sana. Kwa yeyote yule ambaye anataka kumshika mkono kaka Emmanuel, tafadhali naomba uwasiliane na sisi ili tuweze tukamfungulia bima ya afya na mambo yakawa mazuri kwake. Kwa yule ambaye anaweza akasaidia familia ya Emmanuel, ni vizuri tukatafutana tuangalie ni jinsi gani ya kuweza kusaidia hawa watoto na jinsi gani tunaweza tukamkwepua huyu mama kutokana na haya mambo anayoyafanya ili Emmanuel awe na maisha bora. Kila mtu anamshukuru Mwenyezi Mungu kuingia mwaka 2020, lakini Emmanuel ameingia mwaka 2020 hakutegemea kwamba atauingia, na ameuingia kwa majonzi na maumivu makubwa. Tumsaidie Emmanuel aweze kufurahia mwaka 2020, asife bali aishi na watoto wake wapate baba ambaye kweli wanamuona na wanaweza kuishi. Nisemeje zaidi ya kusema Mwenyezi Mungu akubariki. Naitwa Lillian Mwasha, asante kwa kuangalia Darajani pamoja na Lillian Mwasha. Tukutane tena siku nyingine. God bless you na appreciate everything that God gives you. Kama ulikuwa unafikiria una matatizo, basi mtazame Emmanuel, alafu jiangalie wewe na afya yako, jiangalie wewe na vitu ulivyo navyo. Wanasema hujafa hujaumbika. Sign out. God bless you. Kaka Ima, pole sana.